E Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Ewe Baba, ewe Baba, kwa uhai wako sana.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Tunakuchezea Yesu. Ah. Chezea Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Ukimbilia mama yangu, kimbilia utapona. Yes. Ukimbilia dada yangu, kimbilia utapona. Kimbilia kwake Yesu. Ukimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Ukimbilia we mgonjwa, kimbilia utapona. Ukimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Oh, kimbilia kwake Yesu. Kimbilia kabisa. Tunakimbilia kwako Yesu. Kimbia kwake Yesu upone wewe uliye na shida mbalimbali, utaweza kupona. Chezea Yesu. Inua, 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 inua. Tukuza, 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 tukuza. Inua, inua. Abudu, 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 abudu. Shangwe na vigelegele.
Yesu ni mwokozi wangu nami nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu nami nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu nami nitasifu. Yesu ni mwokozi wangu nami nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu nami nitasifu. Sifu, sifu, sifu. Sifu, sifu, sifu. Imba, imba, imba. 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 Shangwe na vigelegele.
Jesus.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni Bwana wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yeye anatuweza ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni jemedari ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu Simba wa Yuda ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu anatuponya ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu wa uzima, ni Bwana wa uzima, jemedari wa uzima, ni Simba wa uzima. Ametenda makuu. Yesu ametenda makuu. Yesu ametenda makuu. Yesu Baba ametenda makuu. Yesu ametenda makuu. Bwana makuu. Simba ametenda makuu.
Aweza ametenda makuu. Yesu makuu. Yeye ametenda makuu. Yesu ametenda makuu. Yesu makuu. Siku ametenda makuu. Ainua ametenda makuu. Wako makuu. Wako ametenda makuu. Yesu makuu. Simba ametenda makuu. Yesu makuu. Siku ametenda makuu. Cheza ametenda makuu. Yesu makuu. Bwana ametenda makuu. 1, 2, 3, 4. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Asante Yesu, tunakutukuza, tunakuinua Yesu.
Piga shangwe.
Asante Bwana.
Haleluya. Inua mikono yako mbele zake.
Amen.
Mwambie Bwana ni asante kwa kutenda makuu.
Umetenda makuu katika maisha yangu, umetenda makuu Mungu mtakatifu.
Mwambie Bwana ni asante kwa neema na rehema zako. Mwambie Bwana ni asante kwa ushindi wako.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ni wewe wa kuinuliwa Yesu, ni wewe wa kuabudiwa Yesu.
Mwambie Bwana ni asante kwa kuwa unaweza yote.
Hakuna mwingine aliye kando yako.
Mwambie Yesu, bila wewe siwezi.
Ni wewe wa kutukuzwa Mungu. Umetenda makuu katika maisha yangu, umetenda makuu kwa ajili ya kanisa lako, umetenda makuu Bwana Yesu.
Oh, umetenda makuu Yesu. Umetenda makuu Bwana wa mabwana.
Hakuna mwingine wa kukuinua, ni wewe wa kuinuliwa zaidi ya miungu yote, ni wewe wa kuabudiwa Jehova, ni wewe wa kutukuzwa Jehova.
Umetenda makuu Mfalme wa falme. Umetenda makuu jemadari wa majemadari. Umetenda makuu Simba wa kabila la Yuda.
Hakuna mwingine kama wewe, wa kuinamia ni wewe, wa kuabudu ni wewe.
Oh, we worship you, we adore you, Lord.
Uinuliwe Yesu, upewe utukufu Yesu, uketie mahali pako palipoinuka.
You are the King of Kings and the Lord of Lords.
Hakuna mwingine kama wewe, wewe ni jemedari, hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Blessed be your holy name, O God. Shira baba baba ya talababa.
Pokea sifa Mungu wetu. Oh, tunakuabudu Yesu, tunalikuza jina lako
Rekatalama yendelebosi antalababa. Oh,
Baba. Asante kwa neema yako, asante Bwana Yesu kwa ukuu wako. Oh, asante Yesu.
Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza, Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza, Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza, Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza. Oh, Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza, Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza. Oh, Simba wa Yuda, tumwinue Simba wa Yuda anaweza, Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza. Oh, Simba wa Yuda, ai Yesu, Simba wa Yuda anaponya. Nasema ni Yesu, Simba wa Yuda Oh, Simba wa Yuda ainua milele ni Simba anaweza, Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza.
anaweza.
Oh, Simba wa Yuda aabudiwe, Simba wa Yuda anaweza, Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza. Oh, Simba wa Yuda, shuka sasa, Simba wa Yuda, utuponye, Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza. Oh, yeye atoa magonjwa, yeye ashinda hata kifo, Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza. Kwa jina lake huyu Simba, viwete wote watembea, Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza. Na mama wote waabudu Simba wa Yuda, anaweza.
Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza.
Oh, ni Yesu Simba wa Yuda, tunamwinua Simba, Simba wa Yuda anaweza.
Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza.
Oh, ni Yesu Simba wa Yuda ametenda mema, huyu Simba, Simba wa Yuda anaweza.
Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza.
Oh, ni Yesu Simba yeye ni simba bado mnyenyekevu, anaweza.
Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza.
Simba wa Yuda ni Yesu, tukimwamini anatenda. Simba wa Yuda anaweza.
Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza.
Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda. Waganga wachawi wanatambua Simba wa Yuda anaweza.
Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza.
Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda. Majini uchawi wameshindwa, Simba wa Yuda anaweza.
Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza.
Simba wa Yuda ni Yesu. Ramashekabaya. Simba wa Yuda ni wewe Yesu, unaweza. Illuminati, shetani na mapepo, Simba wa Yuda watoroka.
Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza.
Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda. Nitamwabudu milele, Simba wa Yuda anaweza.
Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda anaweza.
Simba wa Yuda ni Yesu, Simba wa Yuda. Father, we worship you today.
Yes, Lord.
We give you all the glory.
Yes, the honor.
We give you all the honor and praise.
Yes, Jesus.
For you are highly exalted in heavens above, on the earth and under the earth.
Jesus, yes, Lord. Yes.
You are the Lion of the tribe of Judah.
Oh, yes.
You are the King that was, is, and to come. We say you're worthy of all the praise. We say you're worthy of adoration. Blessed be your holy name eternally. For you are the King of kings and the Lord of lords. We bless your name for your presence in our midst. We worship you for your great King and great Savior. Blessed assurance, Jesus is the King of Judah, the Lion that was, is, and to come. Lion of the tribe of Judah, we love you. We worship you today. We give you praise for your presence in our midst. Thank you for healing our sicknesses, diseases, and infirmities.
Jesus.
Thank you for you are highly exalted in heavens above, on the earth and under the earth. You are the Lord God who was, is, and to come. We surrender all to you.
Yes, Lord.
And we pray that you would have your way in our service today.
Yes, Lord.
For those that are watching from far and wide, we pray that you would touch them by your glory and by your power. Let your spirit visit and revisit everybody.
Yes.
Lord, we thank you, we love you, and we bless you forevermore. In Jesus' glorious name, we pray, and all those people said, give celebration and clap offering to the Lord.
Amen. Amen.
Give celebration and clap offering to the King of Kings and the Lord of Lords this morning.
Amen. Glory to God. Amen.
In Jesus' name.
Name.
In Jesus' name.
Amen.
Hallelujah. Celebrate again.
Amen.
Celebrate again.
Amen. Amen. Amen.
Celebrate again.
Thank you, Jesus.
In Jesus' name.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wonderful praisers and worshipers, you may take your seats.
Basi mketi chini waliokuwa na abudu.
God bless you.
Mungu awabariki.
Please don't switch off the light until we say you switch off.
Hallelujah.
Amen.
God bless you so much.
Basi Mungu awabariki na Mungu awasaidie.
And God keep you. This is a great day that the Lord our God has made.
Ile siku ambayo Mungu ameitayarisha.
We always rejoice and be glad in it,
Kila siku tunakuwa na furaha ndani yake,
because in Him we move and we live and we have our being.
kwa sababu ndani yake tunatembea na tunakuwa na uzima.
Hallelujah.
Amen.
Turn to your neighbor and welcome them in the presence of God.
Geukia rafiki yako na umwambie karibu sana katika nyumba ya Bwana.
Just greet them, welcome them into the presence of God.
Basi wasalimie, wakaribishe katika ibada leo.
This is a great day and we are happy to see each and every one of us.
Basi ni siku kubwa na tunafurahi sana kuona wengi wenu.
Thank God for His eternal mercies for those of us that have been traveling.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kutulinda katika safari kwa wale ambao walikuwa safarini.
Hallelujah.
Amen.
Those that have been engaged with other affairs, we thank God for them.
Wale ambao walikuwa wameshikana na mambo fulani, basi na Mungu awabariki.
Hallelujah.
Yes. Amen. God bless you.
Glory to God.
Mungu atukuzwe.
Yeah. And most importantly today,
Na zaidi na zaidi sana,
the Queen is in the house.
basi na malkia ako nyumbani.
Can you appreciate
Wao, situshangilie. Amen. Amen.
the Queen, the mother of my kids, is in the house?
Basi malkia ndiye bibi ya watoto wangu.
My mother also is in the house today. We missed her last Sunday.
Basi na mama ako nyumbani.
Our brother is in the house, Musyoka.
Ndugu yetu Richard ako nyumbani, tushukuru Mungu.
Let's appreciate him. Why can't you appreciate one another?
Basi naangalia mwingine ashukuru Bwana.
Amen.
Amen.
And my other smaller children are in the house.
Na watoto wangu kina Ruth wako kwa nyumba ya Mungu.
Appreciate and welcome them. Welcome, my dear Florence.
Basi Florence, karibu.
Welcome, precious daughters, Kezi, Ruth, Rehema, and Victory Imani.
Wale Geshia, Ruthi wa ajabu, Rehema, wote, Victory, Imani, wote.
Congratulations, Victory Imani was number one.
Asante Victory namba 1.
Amen.
Amen.
Others did good, but she was the best, so I appreciate her, Lord.
Basi wengi wametenda, lakini wewe umezidi zaidi.
Can you give her a good offering, clap offering?
Basi nampatie makofi.
This is what I do to my children, to my daughters who become number one. Appreciate her again.
Hiyo ndio sababu wale wako namba 1 na waenzi.
And your bicycle is coming, is on the way.
Na basikeli yako iko njiani, sema asante Yesu.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
And God bless each and every one of us.
Na kila mmoja wenu akaweza kubarikiwa.
Mami, karibu sana, mama kanisa, karibu our sister.
Mama kanisa karibu na dada yetu hapo.
Oh, karibu.
Hey.
Oh, today you came like flood. Thank you, Evelyn.
Na leo umekuja kama gharika.
Thank you, my daughter Miriam.
Tumekuona hapa. Miriam ako hapo chini hapo hapo.
Thank you, my younger son, that son that came also today.
Na mtoto ambaye amekuja nyumbani siku ya leo.
I really want to appreciate that young boy.
Nataka yule kijana nikamuulize.
God bless you so much.
Asante, Mungu akubariki.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
I saw a very right spirit in that young son. I saw a very right spirit in him.
Nikaona roho, nikatambua roho ya kweli ndani yake.
You know, he came here before Sunday
Kuja hapa kabla ya Sunday,
and he was coming to testify to me.
nakawa basi amekuja ametangulia kushuhudia kwangu.
He said, Pastor, you prayed for me
Akasema, Pastor, uliniombea
and I've been well since that day.
na sasa nimekuwa shwari, nimekuwa na afya nzuri, mambo yangu yamebadilika.
Those dreams that we told you with my mama that have been following me over years never came back, as you say.
Basi miaka yote nilikuwa nikiota mbaya, basi hizo zimeisha.
And I say and I declare again,
Amen. Na sasa na hata nathibitisha na kusema
all the altars, including snakes and serpents,
basi hata na yale madhabahu ya nyoka
will Work in this church.
Haitafanya katika hili kanisa.
No powers of darkness will ever work against.
Hakuna hata hizo roho za kuzimu zitaweza kupenya hapa.
Amen.
Never work against you, never work against.
Asitafanya katika maisha yako tena, never and never.
We serve God in this place, although we don't beat a lot of drums about that.
Basi hata bila hatupigi tarumbeta, lakini katika kanisa hili basi
You know, we serve God for honoring us.
Amen.
tunamtumikia Mungu kwa sababu ametuinua.
A lot of miracles have been happening all over here and there, and we thank God.
Miujiza imekuwa ikitendeka hapa na huko nje.
Hallelujah.
Amen.
We bless God for building us a name to His glory.
Tunatukuza Mungu kwa sababu ametuinua kiwango hichi cha utukufu.
Amen.
Amen.
It reminds me of another mother that called me, I think was yesterday.
Sasa inanikumbusha kuhusu mama ambaye aliniita si kama ni kesho, kama siku tatu hizo zimeisha.
No, about 3 days ago. About 3 days ago. And we prayed with that mother. I don't know her, I've never seen her, but we prayed with her.
Tukaomba na huyu mama, si kwa nini simuoni hapa.
And she was calling and was wondering.
Sasa alikuwa anaita na anatuita na anashangaa.
She was saying, this son of mine
Akasema, huyu mtoto wangu kwa miaka 11 alikuwa na shida hii.
for 11 years has had this problem. Pastor, what is the secret?
Pastor, siri ni nini?
I've taken him to so many very great pastors and I've paid a lot of money to travel to some places.
Nimempeleka kwa wachungaji wengi kwa maombi, hata kwa wale ambao nimetoa pesa nyingi kwake.
But you just said, you even did not pray much.
Lakini hata ukasema neno kwa urahisi, hata hukuomba sana, ukasema kwangu,
You say to me that this boy will never fall again under epileptic fits.
huyu kijana hataweza kuanguka tena, na hata hajaanguka.
And he has never fallen.
Amen.
Amen.
Tupigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Basi siri ni nini?
Amen. Jesus.
You know, she was doubting because I was not told to pray for that boy.
Unajua alikuwa anashangaa kwa sababu mimi sikuambiwa niambiwe ndio kijana.
She messaged me on the Facebook Messenger.
Sasa alinifikia katika meza Facebook.
I said, Pastor, can you please pray with me? This is the condition of my son.
Akasema, mchungaji, niombee kwa sababu hii ni hali ya mtoto wangu.
And I felt I was not going to pray.
Na sasa nikajisikia kwamba sitaenda.
I felt I needed to declare like Elijah.
Sasa nilikuwa nitamke kama Elia.
I just told her, Mama, believe you me from today.
Sasa nikamwambia mama, niamini kutoka leo,
Because so many people have prayed for your son.
kwa sababu watu wengi wameombea mtoto huyo wako.
I'm not going to pray.
Sasa mimi sitaenda kuomba.
And for the first time, she was very much shocked.
Na kwa mara ya kwanza alikuwa ametishika.
She said, I'm sorry if I've made a mistake.
Akasema, nisamehe hata kama nimefanya kosa.
I said, you have not made any mistake.
Akasema hujafanya kosa lolote mimi.
You have told me so and so, so and so, so and so. I've been praying for my son.
Ukaniambia kwamba so and so alikuwa anamwombea mtoto wangu.
And it has never been well. That's why I said I'm not going to pray.
Na sasa hata hajasikia vizuri.
Because maybe if I pray, you will not be well.
Kwa sababu hata kama ningeomba angesikia vile ameponwa.
So I said, in the name of the Lord, this boy who has been falling down every day 2 times or 3 for 9, for 11 years will never fall again.
Kwa hivyo nikasema, nikataja katika jina la Yesu. Kasema hata
And the epileptic fits is gone.
hiyo miaka 11 alikuwa anaanguka, hataanguka tena, ameponwa.
In Jesus' name. And it was so.
Amen.
Na ikawa hivyo.
I bless the name of the Lord.
Natukuza jina lake Mungu.
Sometimes you don't need to be prayed for. You need things to be declared to happen.
Sio kila wakati tu unaingia kwa maombi, itakubidi wakati mwingine utamke kwa imani. Aha.
That made a difference.
Na hiyo itafanya utofauti.
So, Pastor, what should I bring?
Sasa mchungaji, nileta nini?
I said nothing.
Asema usilete chochote.
Just come and thank God if you find the time.
Wewe basi, wewe mshukuru Mungu.
Your place is far, yes, but when you find time,
Na ukipata nafasi, kwa sababu kwako ni mbali, wakati wako tu,
within your own convenience, just come and testify and thank God.
wewe ukuje kanisani ushuhudie na tukuze Mungu.
And it was over.
Na hiyo imeisha.
Jesus is Lord.
Bwana Yesu ni Bwana.
I want to speak about the touch of life.
Nataka kuzungumzia kuhusu kuguswa kwa maisha.
We love those of you wanting to greet us to do so after the message,
Wale ambao wangetaka kutusalimia watafanya hivyo tukishamaliza ibada,
because I would not cut the flow of the Holy Spirit
kwa sababu sitakatisha ule mvuto wa Roho Mtakatifu Kwa hivyo ukaweza hata kutusalimia.
to bring you to greeting us. You will come later after this because we are online.
Utakuja baadaye kwa sababu tuko katika mtandao.
Online, I told you, has a lot of discipline.
Sasa nikamwambia kwamba katika mtandao kuna heshima ya ajabu.
Amen. A lot of discipline. Nidhamu mingi.
Ni nidhamu nyingi, asante.
Hallelujah. And that's why people love our messages anyway.
Amen. Na hiyo ndio sababu watu hupenda ujumbe tunaotoa.
There are so many people that preach a message and it takes months before it hits 1,000 views.
Yaani kuna watu ambao wanahubiri na inachukua miaka na watu wengi kufikiwa na ujumbe, kwa sababu wanaenda kukosoa katika hekima.
Because of a few things they can correct in wisdom. People have no time to listen to us for 2 hours online,
Basi wengine wako na masaa mawili ya kuweza kututazama na kutusikia kwa mtandao, hata masaa matatu manne hivi, kusikiza ushuhuda na neno la Mungu.
or 3 hours or 4 hours, and to listen to every testimony, everything. They have not that time. They want to hear the word of God, be blessed and receive their miracles.
Wanataka kusikia neno la Mungu na kubarikiwa.
That's the wisdom of online preaching. Please, preachers, and everyone that will minister online, don't bring everything to the online.
Basi hiyo ndio hekima ambayo inatakikana katika mitandao. Sio kila kitu unaleta kwa mtandao.
Hallelujah.
Amen.
Let's go to the word of God.
Basi tuenende mara moja kwa neno la Mungu.
And we welcome you, our online viewers and followers. God bless you. Can you appreciate them?
Basi wanaotutazama, basi na tunawakaribisha katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Luke chapter number 8,
Luka,
from verse 48. We are speaking about the touch of life.
tunaongea kuhusu mguso au kuguswa.
Only Jesus can touch you and you receive life.
Ni Yesu anaweza kukunguza na ukapata maisha.
Only you, by faith
Wewe na ukiwa na imani
and willingness, can touch Jesus and you receive a touch of life.
na ukiwa unaamini, basi unapata ule mguso wa maisha.
Only Jesus carries a touch of life.
Ni Yesu tu peke yake anayeweza na anayegusa hiyo uguso wa ajabu.
Hallelujah.
Amen.
Luke chapter 8 from verse 43.
Luka 8 mstari wa 43.
Now a woman having a flow of blood for 12 years, who had spent all her livelihood on doctors and could not be healed by any.
Na mwanamke mmoja ambaye
Now let's read like this as we are used to.
yes,
Now a woman having an issue of blood for 12 years,
mwanamke basi alikuwa akitokwa na damu kwa miaka 12.
and who had spent all her money and wealth on doctors,
Alikuwa amegharamika sana kwa madaktari kwenda kwa kutibu.
and none could cure her of her problem.
Hakuna hata awezaye kuponya yao ugonjwa wake.
She came behind Jesus and he touched the hem of his garment.
Alikuja nyuma yake Yesu na akagusa pindo la nguo lake,
And immediately her blood flow stopped.
na hapo kwa hapo damu ikakwama.
And Jesus said, "Who is it that touched me?"
Na Yesu akauliza, ni nani yule ambaye amenigusa?
When all denied it, Peter and the other apostles said to Jesus,
Wale waliokaa, lakini Petro na wale wanafunzi wengine wakamwambia Yesu,
"Master, the multitudes are thronging against you.
Bwana, kuna kusukumwa hapa, kuna watu wengi hapa,
And do you say, 'Who touched me?'"
na wewe unauliza ni nani ambaye amepunguza?
But Jesus said, "Somebody touched me,
Na Yesu lakini akasema kunaye mmoja ambaye amenigusa,
for I have perceived my power coming out of me."
kwa sababu nimehisi nguvu zangu zikinitoka.
Now when the woman saw that she was not hidden any longer,
Mwanamke yule ambaye alikuwa anaona ni kama ajifichi tena,
she came trembling and falling down before Jesus.
kaja anatetemeka na huko tena anataka kuanguka mbele yake Yesu,
And she declared to him in the presence of all the people.
na akasema mbele ya umati ya watu wengi,
She said the reason why she had to touch him.
Akasema kisababu kile ambacho alikuwa ni amguze Yesu.
And now she was healed immediately.
Na sasa hapo kwa hapo akaweza kuponywa.
And he said to her, my daughter, be of good cheer.
Na akasema, akamwambia mwanamke,
Your faith has made you well.
basi hata na
And Jesus said to her, my daughter,
Yesu akamwambia, dada yangu,
binti yangu, my daughter, be of a good cheer.
binti yangu, wewe ukuwe wa kushangilia, kwa sababu imani yako imekuokoa.
Your faith has made you well. Go in peace.
Nenda na amani.
Father, in the name of Jesus, we thank you for your exalted word.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako limeinuliwa.
Your word is a life, and your word is power.
Baba, neno lako ni uzima na neno lako ni nguvu.
Blessed be your holy name today.
Basi na neno jina lako litukuzwe.
As we study and learn from this case story,
Basi tunaenda kuzungumza mambo kuhusu pale tumesoma
how this woman was of great faith
na jinsi huyu mwanamke alikuwa na imani ya juu
and how she purposed within her heart
na vile amekusudia katika maisha yake.
that you only Jesus were able to heal her.
Ni wewe tu Yesu ungeweza kumponya,
Even though many doctors could not cure her
ijapokuwa madaktari wote hawakuweza kumtibu
of her hemorrhagic problem of 12 years,
jinsi ya ugonjwa aliokuwa miaka 11.
she purposed within her heart
Na basi akaamua kutoka moyo wake ya kwamba ni wewe Yesu ungeweza kumponya.
that it was only you, Jesus, that could heal her. She never cared about her problem.
Hakujali yale shida zake,
She never cared how long it had taken place.
na hata hakujali imekuwa imechukua muda gani,
She never cared about many multitudes.
na hata hakujali umati ulikuwa ni kwa kiasi gani.
She never cared about the noises of others.
Hakuweza kujali masauti yalikuwa yanatoka kwa watu,
She never cared about longevity of her problem.
na hata hakuangalia ule urefu wa kuwa yeye mgonjwa,
She never cared about her smelling condition.
na hata ule mvuto ulikuwa unatoka ndani yake.
But one thing she knew in her heart, that Jesus, Jesus, you were a healer,
Lakini kuna kitu moja aliamua katika moyo wake, hata Baba Yesu, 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 wewe ndiye mponyaji,
and you were able to take away her problem.
na wewe ndiye unaweza kuondoa madhara.
And so she came in the middle of the congregation.
Na sasa akaja katikati ya umati mkubwa na akasema ndani yake, nikiwa basi nitaenda kugusa upinde wa nguo yake,
And she said in her heart, if I only may touch the hem of his garment, I will be healed.
basi nitakuwa nimeponywa.
And Father, I pray with everyone today,
Baba, naomba na kila mmoja hapa asubuhi ya leo,
those that are congregating with us,
basi wale ambao wamekongamana nasi
and those that are following online,
na wasi wale wanaotupatia kwa mtandao,
I lift our faith before you.
basi nainua imani yangu kwa.
May there be somebody somewhere
Basi kuwa na mmoja mahali popote yule anayesema ikiwa nitagusa upinde wa nguo ya Yesu,
that is saying, if I may only touch Jesus, my problem will go.
shida yangu itaenda.
Lord, let it be
Bwana, wacha iwe hivyo,
that as many as of us
zaidi ya vile tulivyo
will touch you by faith,
sasa, tutakugusa kwa hali ya imani,
irrespective of our problems, irrespective of our condition.
hala tutajali maana shida zetu, hatutajali mazingira yetu.
I pray today, by the authority in your name,
Naomba leo kulingana na nguvu na mamlaka ulionipa katika jina la Yesu,
the Lord Jesus, just like was with that woman,
kama vilivyokuwa katika yule mwanamke, wacha ikuwe nami
let it be with me, and let it be with them all
na wacha ikawa na wale wengine,
that will stretch our faith towards you.
wale ambao wataweza mkono yao kwa imani.
And now in the name of Jesus, in the name of Jesus, I take charge and authority today against any powers of hell,
Na sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sasa nachukua mamlaka siku ya leo na kufunga nguvu za kuzimu na kila nguvu za shetani na zile nguvu na mamlaka katika Facebook, katika mitandao.
against every satanic powers and forces, even on the Facebook, even on the YouTube. You Satan, I come against you.
Wewe shetani, nakuja kinyume chako.
You have no power, you have no authority to stop the flow Power.
Una nguvu na mamlaka, hata una mamlaka Kusimamisha ule mkondo wa Roho Mtakatifu.
We bind and stop you in the name of Jesus.
Basi tunakufunga, tunakusimamisha katika jina la Yesu.
Let God's people receive.
Basi watu wa Mungu wakapokee, wacha watu wa Mungu wakapokee,
Let God's people receive. We take domain and authority
na akachukua usukani katika jina la Yesu,
over the social media platform.
katika social media, mitandao yote, na tunaachilia nguvu zake Mungu sasa hata ikafikia wale wengine wanaotusikia katika jina la Yesu.
And we release the power of Jesus to flow towards those people now. In the name of Jesus. Be healed.
Basi ukapone, basi ukawekwe huru, ukaokolewe, ukapate neno lake Mungu.
Be set free. Be saved. Receive God's word without hindrances
Sasa katika jina
of these big crowds on social media.
sasa hata kule ambako kutanika kwa social media, kwa sababu ni kubwa kama ni zaidi ya vile ilivyokuwa siku hizo,
Because they are greater than it was during that day. You will receive anyway.
ukapate hata kwa njia hiyo,
They will not be able to stop you.
haitaweza kukusimamisha, haitaweza kunisimamisha.
They will not be able to stop me. The crowds and the multitudes
Sasa na hata ule umati na makongamano, sasa wewe toa njia katika jina la Yesu.
give way in the name of Jesus. And we receive our miracle.
Na sasa tunapokea miujiza yetu katika jina la Yesu iliye nguvu.
In Jesus' powerful name. Somebody shout amen.
Moja aseme hapa, mtu mmoja apige kelele, aseme Yesu.
Somebody shout amen. Now listen.
Sasa sikiza.
Every ear attentive
Sasa kila sikio likiwa
and every eye fixed to us
na kila jicho likiwa linatazama kwa ajili ya Yesu.
on behalf of Jesus. I've got good news for us.
Sasa niko na habari njema kwa ajili ya kila mmoja.
Today is our day.
Leo ni siku yetu, utapata muujiza wako.
You will receive your miracle. Because I'm speaking about a touch of life.
Basi kwa sababu ninaona mguso wa maisha haya,
There were people with expectations like you and I
kuna watu ambao walikuwa na matarajio kama mimi na wewe.
during the physical days of Jesus.
Basi hata siku hizo za nyakati za Yesu,
And those days have never changed.
na hizo siku bado hazijabadilika.
The Bible says Jesus Christ is the same
Biblia inasema Yesu Kristo ndio yule jana, leo na hata milele.
yesterday, today, and forever. It could be that we are not seeing him physically today,
Inawezekana kuwa tumuoni kwa macho ya nyama,
but his power never changes.
lakini nguvu zake hazijabadilika.
What you need is not to see Jesus with your eyes.
Kile unachohitaji si kumwona Yesu kwa macho yako.
Many people at that time made mistakes
Watu wengine zama hizo walifanya makosa
because they just wanted to see Jesus.
kwa sababu walikuwa wanataka kumwona Yesu,
But there were a few people that were wiser
lakini kuna watu wengi walikuwa na hekima,
who wanted the power of Jesus.
basi wakawa wanataka zile nguvu zake Yesu.
They wanted the power, not just seeing Jesus.
Walikuwa wanataka hizo nguvu, sio kumwona Yesu, lakini wanataka nguvu hizo.
I want to bring two people to us. I want to bring two people to us
Na kuwaleta watu wawili kwenu,
that will spur up our faith today.
wale ambao watasimua imani yetu,
They were not just about seeing Jesus.
sio ati wamwone Yesu,
They were after Jesus' power.
lakini walikuwa wanamfuata Yesu.
One, as seen in Luke chapter 8, is called Jairus.
Moja katika Biblia Luke 8 ni yule anaitwa Jairo.
Jairus' bigger problem was not seeing Jesus,
Jairo shida yake kubwa sio kumwona Yesu.
was experiencing his power.
Sasa alikuwa anataka kuona nguvu zake Yesu.
That's why we see Jesus saying,
Hiyo ndio sababu tunaona Yesu akisema
someone has touched me because my power has left me.
kunaye mtu ameniguza kwa sababu nguvu zangu zimenitoka.
Don't only be crying to see Jesus.
Sio kulia ati umwone Yesu,
Cry rather to experience his power.
yani kulia basi na kusikia
His power makes the difference.
basi, na nguvu zake zinaleta utofauti.
Jairus' only one daughter of 12 years was sick.
Jairo basi msichana wa miaka 12 alikuwa
Not out to see Jesus.
Basi alikuwa si amwone Yesu,
She was out to experience his power.
alikuwa ametoka akaweze kuishi nguvu zake Mungu.
That's why before we come to the woman that you have read,
Hiyo ndio sababu kabla hatujafika pale ambapo tumesoma,
Jairus said, say just a word,
Jairo akasema tutamka neno tu peke yake
and my daughter will be well.
na mtoto wangu atakuwa salama.
He was after the power, not to see Jesus.
Basi alikuwa anatafuta nguvu zake Mungu, sio kumwona.
Many congregations had come to see Jesus,
Watu wengi walikuwa wamekuja kumwona Yesu,
and they were thronging against one another.
na basi wakawa wanasukumana, ni kongamano kubwa.
But there came a woman that wanted the power from Jesus.
Lakini ukatokea mwanamke, basi akawa anagusa basi upinde wa Yesu.
This woman had a problem.
Huyu mwanamke alikuwa na shida.
Not one day's problem.
Sasa sio shida ya siku moja,
Not 1 year's problem.
sio shida ya mwaka mmoja,
Not 2 years problem.
sio shida ya miaka miwili, hata sio miaka mitatu, hata sio miaka 10.
Not 3 years problem. Not 10 years problem. But this woman had a problem
Na huyu mwanamke akawa na shida miaka 12, miaka 12,
for 12 good years. 12 good years. Losing blood.
damu inamtoka.
She had a hemorrhage problem, bleeding problem.
Alikuwa na shida ya kutokwa na damu miaka 12, hakuwa amepoteza uzima na maisha,
12 good years. Losing life. Because the life of every creature is found in its blood.
kwa sababu uzima wa mwanadamu unatoka kwa damu.
Every year passed that she was losing blood,
Kila mwaka ikupita, yaani damu imepungua, alikuwa anapoteza uzima.
she was losing life. That's why she needed a touch of life.
Hiyo ndio sababu akataka kuguswa naye Yesu.
She needed the power of life for life.
Alikuwa anahitaji Baba mguso wa Mungu uzima ili akapate uzima.
And so Jesus was coming and was passing by.
Yesu akawa anapita,
And this woman was there.
na huyu mwanamke akawa hapo.
She had not come to see Jesus.
Hakuwa amekuja kumwona Yesu,
She had come to receive the power
alikuwa amekuja kupokea zile nguvu ili akaweze kuachiliwa maisha yake, kwa sababu Biblia inasema mwanamke huyu
that would change her life forever. Because the Bible says this woman had seen so many physicians, so many doctors.
alikuwa amegharamika kwa kuona madaktari wengi,
And every time she went to see them,
na kila wakati alipoenda kuona daktari hawa
she spent a lot of money.
alikuwa anagharimika sana,
Because when you just purpose to see people,
kwa sababu wewe unaposema utaenda kuona watu,
you experience losses.
ukisudia kuona watu, basi wewe gharama utahesabu.
Did you know you can see Jesus and still experience the loss?
Naona basi unaweza kumwona Yesu na ukawa na uzima,
But when you aim at his power,
lakini basi ukitaka kuona zile nguvu zake,
you can never remain the same.
wewe huwezi kubaki vile tena.
Don't be for seeing Jesus only.
Basi wewe usikae kumwona Yesu tu peke yake,
Aspire to experience his power.
basi tamani kupata zile nguvu zake,
Because Jesus can be seen in every church.
kwa sababu Yesu anaweza kuonekana katika kila kanisa.
Jesus can be seen at every place.
Yesu anaweza kuonekana popote pale.
Many people saw Jesus during his time,
Watu wengi waliona Yesu wakati wake, lakini haikubadilisha maisha yao.
but it never changed their lives. But there are people that have never seen Jesus.
Lakini kuna watu ambao kumuona Yesu, mimi sijamwona Yesu, lakini nimepata nguvu zake.
I have never seen Jesus, but I've experienced his power, and his power has changed my life.
Basi na nguvu zake zikabadilisha maisha yangu.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
So this woman
Basi mwanamke huyu
comes through great multitudes and crowds of people.
akapita akapenya kule kulikuwa na watu wengi.
She had a focus.
Alikuwa na kusudio katika maisha.
She wanted to receive the power.
Alikuwa anataka kupata hizo nguvu za Yesu.
The Bible says she purposed within her heart.
Na Biblia inasema ya kwamba alijiamulia kutoka kwa moyo wake.
She said, if I may even touch the hem of his garment,
Akasema tu niende kuguza lile pindo la nguo lake,
I will receive his power.
basi nitapata nguvu zake Mungu.
And his power will make me whole again.
Na sasa na nguvu zake zitanifanya nikuwe mzima, kwa sababu nimeona madaktari wengi wa ngozi
Because I've been able to see so many doctors. They have never made any difference in my life.
hawajafanya mabadiliko katika maisha yangu.
I've overspent my money with them
Nimetumia pesa nyingi nikagharamika
through their biological medical treatments.
kupitia kwa mambo yao ya biolojia,
And my condition has worsened every day.
na hali zangu zimeenda kuwa mbaya,
I've never been known not better.
jinsi ya kuwa vile mzima.
The Bible says she spent a lot of wealth
Biblia inasema ya kwamba aliharibu na akagharamika pesa nyingi,
on seeing different doctors,
akiona madaktari tofauti, akienda ili akaweze kuambiwa ni nini.
on consultations, on treatments.
Sasa na madawa.
She ended up losing every money she had.
Sasa akawa amemaliza pesa zote alizokuwa nazo.
Some Bible says she spent all her wealth, meaning she was wealthy, she was rich.
Biblia zingine zinasema aliharibu pesa zake kuonesha kwamba alikuwa na pesa.
Having money cannot resolve your problems.
Kuwa una pesa nyingi hakuwezi kusuluhisha maisha yako.
Money will solve your problems to some extent.
Pesa zitaweza kusuluhisha maisha yako kwa kiwango,
But money is not the solution that you want.
lakini hiyo sio suluhisho ambayo ndio unaitaka.
You need the power of Jesus.
Unahitaji nguvu zake Mungu.
You need the power.
Amen.
I need the power of Jesus.
Unahitaji nguvu zake Mungu. Mimi nahitaji nguvu zake
Amen.
Only Jesus can resolve our problems.
Mungu, na ni Yesu awezaye kutatua shida zetu.
Amen.
Amen.
You need to come to Jesus.
Basi wewe na ukuje kwa Yesu.
You need to come to Jesus every day.
Kuja kwa Yesu kila siku.
You need to come to Jesus in the morning.
Kuja kwa Yesu kila asubuhi,
You need to come to Jesus in the afternoon.
hata jioni,
You need to come to Jesus in the evening.
hata adhuhuri.
You need to come to Jesus at night.
Unakuja kwa Yesu kwa siku.
You need to come to Jesus every day.
Unakuja kwa Yesu kila siku.
Only Jesus can give you the power you need.
Ni Yesu awezaye kukupatia nguvu unazohitaji.
Without the power, you will not be able to change your situation.
Basi ukiwa una hizo nguvu utaweza kubadilisha maisha yako.
Amen.
This woman said,
Huyu mwanamke akasema,
I will go to him.
naenda kwake Yesu,
I will fight through the crowds.
basi nitapenya kwa umati hapo, basi nitatafuta njia hapo katikati,
I will fight through the multitudes. I must come where exactly he is.
basi nitamtafuta pale alipo, basi sitataka sitaki kumguza Yohana, sitaki kumguza Yakobo, hata Mary Magdalene simguzi.
I don't want to touch Peter. I don't want to touch John. I don't want to touch James. I don't want to touch Mary Magdalene. I want to touch the man that has power.
Basi nataka kugusa yule ambaye ako na mamlaka, na huyu
And that man is Jesus.
Amen.
mtu ni Yesu.
So she came staggering.
Amen.
Basi akaja anatetemeka.
It was a matter of push and pull.
Basi ilikuwa ni hali ya kuvuta na kusukuma.
The kingdom of God is not received by people that do not know.
Ufalme wake Mungu aichukulie na watu hivi kiholela.
The power, the methods of pushing and pulling.
Kuna ile kusukuma,
She came pushing and pulling.
Amen.
yaani wewe unasukuma,
She pushed this man. She pushed
Amen.
unasukuma, unasukuma,
that woman.
Yes.
She pushed this one.
unasukuma, unasukuma, unatafuta njia.
She came through.
Amen.
It was not easy.
Amen. Sio, haikuwa rahisi hivyo.
The kingdom of heaven does not come so easily.
Ufalme wa Mungu haukuja rahisi hivyo.
The Bible says, only those that are powerful, they seize the kingdom.
Biblia inasema ni wale ambao wana nguvu watapata kupenya.
From since the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven is suffered the violence.
Tokea siku za Yohana Mbatizaji, basi ufalme wake Mungu unachukuliwa kwa nguvu.
And the violent take it by force.
Wale wenye nguvu wanachukua na nguvu.
Amen.
She came pushing, falling down but standing up, encouraging herself and pushing and pulling again.
Akawa huko anasukuma. Oh. Akianguka anajitia nguvu, anaenda anasukuma, anasukuma, wacha nipatie njia nitoke.
Let me pass. Give me my way. It's
Basi mvuto unatoka, lakini napenda.
Weak but coming.
Basi niko mdhaifu, lakini nitakwenda nikitofokwa damu.
Bleeding but coming. Sweating but coming.
Basi hata nikiwa na sweat na mpaka
Until she touches Jesus.
Amen.
She was not stopping at nothing.
niguze upindo wa Yesu. Hakuweza kusimama kwa chochote kile.
Many people nowadays stop at so many things.
Watu wengi siku hizi wanasimama wakiona hicho wametosheka, lakini mwanamke akawa anakuja anasukuma, anasukuma.
But this woman was coming and pushing. Pushing and pulling. Creating her own way to where Jesus is.
Sasa yeye anatoka na damu na anaendelea, anatafuta mahali Yesu ako.
Yes.
Doesn't matter how tall men were.
Haijalishi wanaume walikuwa warefu vipi, walikuwa werefu, ni warefu zaidi ya yeye, hata wakawa ni wangwana mbele zake, lakini yeye akawa anatokwa na ugo kwa sababu walikuwa watoki na damu, lakini ni Yesu tu, ni Yesu
They were taller than her. They were stronger than her. They were smarter than her. They were not smelling because they were not losing any blood. But she knew only Jesus, only Jesus
Amen.
tu, ni wewe na yeye anajua hali yangu.
knew my situation. Hallelujah.
Amen.
Amen.
As she came very strong,
Basi akawa yeye ni mwenye nguvu, akajitia nguvu,
she encouraged herself in the Lord. She pushed the apostles.
basi akawavuta na kuwasukuma wanaume wale, hata wanafunzi wa Yesu, hata Mafarisayo akawavuta, na hata Wasadukayo wako pale, akavuta kila mtu, akasukuma.
She pushed the disciples. She pushed the Pharisees. She pushed the Sadducees. She pushed everyone. She pushed the tax collectors.
Basi hata wale walikuwa na wale ambao ni watawala na wale ambao ni makuhani, kwa sababu kila mmoja alikuwa hapo.
She pushed the rulers. She pushed the priests. Because everyone was there. Ni mapambano na shetani.
Nani ni mapambano? Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano.
The kingdom of God is not taken so lightly.
Basi ufalme wa Mungu hauchukuliwi hivi kiholela holela.
You receive your miracle because you energize yourself.
Basi unapata ufalme wake Mungu kwa sababu unajitia nguvu.
Because you position yourself.
Yaani wewe unajipeleka mahali, unasimama ndani ya Yesu na unasimama pale ambapo Yesu yuko, na basi unanyosha mkono wako.
Because you take your position and you stand still where Jesus is. And you stretch your hand. Your hand might be weak anyway, but you have to stretch your hand.
Mkono wako unaweza kuwa hauna nguvu, lakini unaivuta.
And you mark where and identify where the hem of his garment is, because it's not everywhere.
Na wewe unaenda unatafuta ni wapi mahali ambapo Yesu wako, unaenda hapo.
The hem of the garment is not on the top of the head.
Basi haiko juu ya kichwa chake.
The hem of garment is not by the shoulders.
Basi na hiyo pindo nguo haiko juu ya kichwa, hata haiko katika hapo kiungo, haiko katika magoti.
The hem of garment is not by the waist of Jesus. The hem of garment is not on the knees of Jesus. The hem of Jesus is by the feet of Jesus.
Sasa na pindo la Yesu
Amen.
You have to go down to the feet of Jesus.
liko chini ya miguu, lazima uende chini kule kwa Yesu, yaani upige
You have to bow to the kingdom of Jesus.
Amen.
You have to worship him at the feet.
magoti yako mbele Yesu. Sasa
You must
Amen.
wewe utapiga makofi magoti na kumwambia Bwana Yesu, niko hapa.
tell him, I come to the feet and I'm willing to touch the hem of the garment. And you touch the garment back.
Na sasa wewe unagusa upindo wa nguo yake.
Amen.
Amen.
But some of us, sometimes we think we can touch him from the head.
Lakini watu wengine wengi wenu tunafikiri tunaweza kumgusa kutoka kwa kichwa.
You don't want to humble yourself at his feet.
Yaani hutaki wewe mwenyewe kunyenyekea chini ya mikono ya miguu yake.
You don't want to pay the price.
Hutaki kulipia hiyo gharama.
You don't want to show yourself humble before him.
Yaani hutaki wewe mwenyewe kujitambulisha kwamba wewe ni mtu ambaye unanyenyekea.
You don't want to cry before him in prayer.
Yaani wewe ukalie kwa ajili ya maombi, kumulilia katika hali ya maombi na kufunga, yaani kutokwa na jasho ukimtafuta.
You don't want to cry before him in fasting and prayer. You don't want to sweat before him, searching and looking for him. You don't want to look for him when you are weak.
Sasa wewe hutaki kumtazama wakati uko dhaifu,
You want only to see him when you are strong and you have everything.
unataka kumwona ukiwa mzima umejawa na nguvu.
You don't want to pay the price.
Hutaki kulipia hiyo gharama,
You don't want to go down to the feet.
hutaki kwenda chini kwa miguu.
It is at the feet where the hem of his garment is found.
Ni pale kwa miguu ambao kuna pindo la nguo la Yesu.
The hem of garment is found here.
Pale na nguo upinde wa nguo ya Yesu ni hapa chini.
This is the hem of my garment. He might not have been wearing the trousers like we are wearing with the Pastor Joel.
Sasa kama sio vile tumevaa masuruali kama vile,
He was wearing a Jewish garment.
alikuwa amevaa nguo nyingine ya Kiyahudi.
But his hem of his garment was down here.
Na sasa upinde wa nguo ya Yesu ulikuwa hapo chini.
The woman was weak, but she had to bend.
Huyu mwanamke alikuwa Watu wako pale, lakini yeye apige magoti.
She had to go down.
Sasa aende chini sasa.
She was to show some reverence.
Basi alikuwa anaonyesha utaratibu, alikuwa ni kumcha Mungu.
She was to humble herself before the Lord.
Sasa
You know, she could as well have touched Jesus anywhere and gotten him.
unajua angeshika Yesu mahali popote pale, hata kichwa, hata kichwa,
Even the head of Jesus. But she wanted to teach us something.
lakini alikuwa anataka kufundisha jambo, yaani kule kunyenyekea.
Humbleness and humility. The fear of the Lord.
Sasa kule kumwogopa Mungu, yaani kumtambua ukuu wake.
Acknowledgement of his supremacy. She came down
Akashuka chini na akagusa upinde wa Yesu,
and she touched the hem of the. Every other person was touching Jesus everywhere.
na kila mmoja akiwa anagusa Yesu kila mahali.
That's why it became something of a great surprise to the Apostle Peter.
Sasa hiyo basi ndio ikawa ni jambo la kushtua wanafunzi wa Yesu, hata na Petro na wengine wale.
To Apostle Peter and others. When Jesus said, "Who touched me?"
Yesu aliposema nani amenigusa?
And he looked around, and everybody was there.
Na akaangalia huko na huko, nani amenigusa?
And everyone was pushing against Jesus.
Na kila mmoja akawa anasukuma kwa Yesu.
So Apostle Peter saw this, I'm sorry to say, as a silly question.
Sasa na hata hiyo unaona ni swali ambayo ni kia ujinga
In a course, as a silly question.
hapo,
Because everybody is pushing, even right now, pushing against Jesus.
kwa sababu kila mtu kile alikuwa anasukuma mwingine, wasukumana, na unauliza ni nani amekusukuma, amekunguza?
Everyone is talking against Peter, not only him, plus other apostles.
Petro siye pekee, hata wale wengine.
They said, look around, look around, look around.
Akaambia, wewe angalia hapa, angalia kila mmoja, angalia watu ni wengi hapa.
Everyone is touching you and pushing against you. How come you ask who is it that has touched you?
Sasa unauliza ni nani basi amekugusa?
Jesus says, yes, but somebody has touched
Yesu akasema ndio, kunaye mmoja amenigusa kisipekee.
me. Everyone is touching me everywhere.
Sio kila mmoja anagusa kila mahali, lakini kuna mtu amenigusa kitofauti.
But someone must have touched me differently. Someone touched me at the hem of my garment.
Kuna mtu ameenda akagusa pindo la nguo langu.
Someone came differently.
Mmoja akawa kitofauti, amekuja kitofauti,
Someone came purposefully with a different agenda.
akawa basi amejiamulia kutoka moyo, amekuja amenyenyekea.
Someone came humble. Someone came kneeling.
Mmoja akawa amepiga magoti,
Someone came prostrating.
mmoja akawa ameinama.
You know, you have to kneel or prostrate to touch the hem of garment.
Basi lazima uiname ndio uguse lile pindo la nguo ya Yesu.
Listen, let me give you some historical facts of the garments of the rabbi.
Wacha nikwambie kitu kimoja cha historia.
The garments of the rabbi covered even the ankles.
Sasa nakwambia hata nguo zile ambazo nini zinafunika hata huko chini,
Zilikuwa zinafunika hata ngolimu. Jesus was a rabbi. So his garment was touching the ground.
hata miguu. Sasa hata hiyo nguo yake pile ilikuwa inagusa hata mchanga.
Can I tell you some theatrical applications that we have had in movies?
Wacha nikuoneshe kitu kimoja ambacho kinaonekana katika movies.
Makosa moja tunaonyeshwa katika movies za Jesus of Nazareth ni ile nguo anavaanga ikifika huko. Haifiki kwa magoti. Yes, Jesus was a rabbi. His garment had to cover even the ankles.
Huko chini na miguu haionekani. Ndio upiga magoti.
That is the style of the rabbi wearing during those times.
Ndio hiyo. Amen. Nguo ni hiyo hiyo kiasi hicho.
It was sinful for the rabbis even to see their legs here,
Ilikuwa ni dhambi yeye kuonekana huku huku huku, kutokana na sheria za Mungu.
according to the Mosaic law. So this woman, you need to understand, she had to prostrate or kneel or fall on the ground to be able to touch the hem of his garment.
Kwa hivyo ni ujue ya kwamba ilikuwa ni apige magoti mpaka akafikia hapo chini.
It is social submission and an acknowledgement of lordship over your life.
Inaonesha kunyenyekea na kutambua ukuu wake Mungu.
That's why Jesus saying, someone has touched me with a different touch.
Hiyo ndio
You people don't understand what I'm asking.
sababu Yesu akasema kunaye mtu wa kipekee ambaye amenigusa.
Because somebody has touched me to an extent that my virtue, my power came out of me.
Sasa kuna mtu amenigusa hata nguvu zangu zimeniondokea.
Can I tell you something of a fact?
Wacha nikwambie kitu kimoja cha kweli.
If everyone touched Jesus in the manner that this woman touched him, Jesus would have fallen down dead or losing power.
Kama vile watu wengi wangeweza kumgusa kama yule mama, basi Yesu angeanguka chini kwa sababu nguvu zimemtoka.
You can imagine all that crowd, those crowds touching him with a touch of that woman.
Sasa kwa sababu kulikuwa na umati wa watu, sasa kwa ajili ya kumgusa na yule mwanamke,
Kama aliguswa akasikia nguvu imemtoka kabisa, niambie wote wangelimgusa kama huyo mama.
wote angeanguka.
Jesus, Yesu that time alikuwa mwanadamu kama wewe.
Yes, angesirai.
Pengine angezirai aanguke chini aishe nguvu. Aliguswa uguso wa mtu mmoja akasikia nguvu imemtoka mpaka ikamuisha kiwango fulani. See, someone has touched me because I can even feel power has come out of me.
Kuna mtu amenigusa kwa sababu nasikia nguvu zimenitoka.
Who is it that has touched me that way?
Ni nani amenigusa kivile?
Can you touch Jesus in a manner today that he can testify power coming out of him?
Je, unaweza kumgusa Yesu namna hiyo mpaka akasema kwamba nguvu zake zimemtoka?
What can we do in order to touch Jesus in such a manner?
Basi ingestahili sisi tufanye nini ndio basi nguvu zake Mungu Yesu zitoke ndani yake ziingie kwetu?
It can happen.
Inawezekana.
The Bible says she purposed within her heart.
Biblia inasema akajiamulia kwa moyo wake.
Did you come purposing in your heart to receive from Jesus today?
Itakuja katika moyo wako ukiwa unakusudia, itatendeka.
Or you came to church because it's on a Sunday and everybody has to go to church?
Yaani umekuja kanisani kwa sababu ati leo ni Sunday tu.
She purposed, the Bible says, within her heart. She had faith.
Akajiamulia katika moyo wake, alikuwa na imani.
She had faith. She had faith which was placed differently from all other people.
Akawa na imani ya utofauti, sio kama wale wengine.
And she had a relational encounter with Jesus.
Basi na akawa na kuwasiliana kwa kibinafsi na Yesu.
She was totally, totally a real daughter of Abraham and had become a real daughter of Jesus. She was a follower of Jesus in the truth.
Akawa anafuatilia Yesu kwa ukamilifu.
That's why Jesus says, my daughter.
Hiyo ndio Yesu akasema binti yangu.
Did you see the difference now?
Ukaona sasa tofauti hapo?
He says, my daughter.
Akasema binti yangu.
My daughter.
Binti yangu.
She knew deep within her heart, even though she was not among the number of the apostles,
Akajua ndani kwa kilindi cha moyo wake. Hata ikawa yeye sio mmoja wa wale wanafunzi wa Yesu.
even though she was not among the companions of Jesus, like Mary the Magdalene and others,
Hata ikawa sio kama wale kina Mary Magdalene.
she has built her relationship with Jesus over years.
Amejenga uhusiano wake na Yesu kwa miaka mingi.
Even when she was dying of the issue of the blood, she was not complaining and see Jesus as unworthy to believe in Savior.
Hata wakati alipokuwa anateseka, akaendelea kuamini ya kwamba Yesu ni mkombozi.
She could worship every day and say, even though I have this issue,
Angeweza kuabudu kila siku na akisema hata kama niko na hii tatizo, oh, nakupenda wewe mkombozi wangu.
I love you, Jesus, with all my heart. I love you, my Savior. I know at your right time, this condition will be stopped.
Najua hali hii itasimamishwa
This condition will not stop me from worshiping you.
na hii haitaweza kunisimamisha nisiabudu.
This condition will not stop me from going to the crusade.
Hata kwenda kwa
Amen.
This situation will not stop me from going to prayers.
makrusedi, hali hii haitanisimamisha, haitanisimamisha kwenda kwa maombi,
Yes. This condition will not stop me from testifying that I'm your daughter.
na haitanisimamisha kushuhudia ukuu wake
Amen.
I will continue confessing that you are my Savior.
Mungu. Nitaendelea tu na kushuhudia.
Amen.
The condition will not hinder
Basi hizo hali hazitaweza kunizuia, basi haitaweza kutuzuia, yaani vile mahusiano yetu na wewe.
my relational affairs with you. My relational stand with you. You are my Lord even when I'm bleeding.
Hata wakati ninapotokwa na damu, wewe ni Mungu wangu mkombozi.
You have my name written in your book.
Wewe una jina langu limeandikwa kwa kitabu cha uzima.
I belong to you.
Yes.
You are my father and I'm your daughter.
Mimi, wewe ni baba yangu, mimi ni binti yako.
I will touch you as my master.
Nitakugusa kama bwana yangu, nitakugusa kama baba yangu.
I will touch you as my father. Today is my day.
Basi na siku ya leo
I'm tired of seeing doctors every day.
nimechoka na kuona madaktari.
I have no money remaining anywhere.
Je, pesa zimeisha zote ziko nazo.
Yes, my bank accounts have closed it down. The sources of my income are discontinued.
Basi hata kule kulikuwa kunatoka hizo zimeisha.
I have nowhere to go.
Basi na popote pa kwenda
I have no money to take me to the doctor again.
sina pesa kwenda kwa madaktari, lakini nimeamulia kwa moyo wangu,
But I purpose in my heart. You are anyway my Father.
basi wewe utafanya njia, Baba yangu, nitakukuza kitofauti.
I will touch you differently today. Today I will bow down and I fall to the ground and Even if it means that I find myself,
Leo nitapiga magoti hata kuinama chini, hata kama itakuwa ni kutokujiheshimu,
I must touch your hem of your garment.
lazima niende niguse pindo la nguo lako,
Where the total flow of your power descends.
kule ambako kunatoka nguvu zako,
Where the accumulation of the power in your garment is found.
kule ambako ndani nguvu zinakaa pale, basi siko pale, basi nitakugusa hapo pale kwa miguu, pale kwa miguu, pale kwa miguu.
They settle there. I will touch you there. At the feet. At the feet. At the feet. Look at the women and men that touched Jesus from the feet.
Ndio ambao waliweza kumgusa Yesu.
Look at the Canaanite woman. Where did she touch?
We, angalia yule mwanamke wa Kanaani aligusa Yesu wapi?
She fell and touched. Look at the Mary Magdalene. Where did she always like touching Jesus?
Angalia Mary Magdalene alikuwa anapendelea sana kila wakati kumgusa Yesu wapi?
At the feet.
Kwa miguu, sio kichwa.
She said, I will touch him.
Kasema nitamgusa.
At the moment she purposed and she planned and was a true daughter.
Basi alipoamua ya kwamba ile bibi wake Ibrahim,
Number one, you have to purpose in your heart.
jambo la kwanza lazima wewe
When you purpose things at your heart without hypocrisy and pretense, you change your life forever.
ukusudie katika maisha yako. Jasa ukiwa unaenda kwa Yesu na wewe una tasisi.
That's why the Bible says concerning the prodigal son.
Hiyo ndio sababu ili inasema kwa mwana mpotevu.
The Bible says that when he purposed into his heart,
Hii inasema ya kwamba alipojiamulia kwa moyo wake,
he purposed at his heart and said,
akasema kwa moyo wake,
how many servants in my father's house?
ni watumishi wangapi wa baba yangu katika nyumba yake
They are eating to their satisfaction.
wanakula wanatosheka,
And I sit here eating with the swine.
na mimi niko hapa nakula chakula cha nguruwe.
I will purpose in my heart to go to my father
Basi nitaamulia na kuamua kwa moyo wangu niende kwa baba yangu, nimwambie Baba, sasa nimetenda dhambi mbele zako na mbele ya zake Mungu,
and tell him, Father, I tell him, Father, I have sinned before heaven and before you. I am not even worthy to be called your son.
na mimi sistahili kuitwa mwanao, lakini hata hivyo nimekuja,
But anyway, I come. Because I have nowhere else to go.
kwa sababu sina popote pale pa kwenda, nimekuja.
I come. The Bible says he purposed into his heart.
Biblia inasema ya kwamba iamulia kwa moyo wake, sema nitaenda kwa baba yangu.
He said, I will go to my father. The woman purposed and said, I'm not going to Jesus just to him as a master, as a savior today, as a friend of the wicked today, but I will go to him as a father.
Na yule mwanamke akaamua akasema, sitaenda kwa Yesu kiholela hivi kama sasa, kama rafiki, nitaenda kwa yeye kama baba.
He said, I will touch the hem of his garment.
Sema nitaenda nigusa upindo la nguo lake.
And he touched.
Kagusa.
Jesus said, who touched me?
Yesu akasema, nani amenigusa?
Seeing that she could no longer hide anywhere.
Sasa yeye hakuweza kujificha popote pale.
Do you know why? Because Jesus had realized and recognized her.
Wajua, hiyo basi ikasababisha Yesu kumjua na kumtambua ni yeye.
Why was she differently recognized amongst the multitudes of congregations?
Ni tofauti gani ilimfananisha, yani yeye mwenyewe atambulikane kwa urahisi?
Because she went down and was already down at his feet, falling there.
Kwa sababu aliinama huko chini ya miguu.
All other people were standing.
Wale wengine walikuwa wamesimama, lakini pale ako kwa miguu ya Yesu anatetemeka.
But she was there trembling at the feet. He said, I'm the one that touched you.
Ni nani amenigusa?
I'm the one that touched you.
Ni mimi tu nimekugusa Yesu.
Jesus was happy.
Yesu akawa na furaha, akasema, binti yangu,
He said, my daughter, your faith has made you whole.
Imani yako imekufanya wewe uwe mzima.
Be comforted.
Sasa wewe ufarijiwe.
Three things when you are searching for Jesus' power.
Mambo matatu. Mambo matatu.
One, purpose in your heart.
Ya kwanza, basi wewe unajiamulia moyo wako
Completely without any doubt, purpose in your heart.
pasipo na tashwishi yoyote ile.
Number two, acknowledge him as the mighty Father.
Namba ya pili, mtambue kama yeye ndiye Baba wa ajabu.
You have known Jesus all these years as just Jesus the Lord and the Savior.
Umemjua Yesu miaka yote kama Yesu.
How many times have you recognized him as a father?
Je, wewe umetambua kama Baba nyakati gani?
Isaiah 9 verse 6, the Bible says.
Isaya 9 mstari wa 6,
The Bible says, and his name shall be called
na jina lake litaitwa yeye wa ajabu, Mungu wa Mungu,
Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Mungu wa milele. Sasa yeye ndiye baba ya imani.
When you acknowledge Jesus as your Father, things never remain the same.
Basi ukimtambua Yesu kama baba yako hutakaa vile tena.
He realized this kind of a recognition.
Anajua na anatambua ule kutambuliwa.
That's why in response he says, my daughter,
Na akasema, Bwana, bibi yangu,
your faith has made you whole.
basi na imani yako imekuweka huru.
Number three, never lack true faith.
Namba tatu, wewe usikosekane kuwa na imani.
Faith in God.
Yaani kuwa na imani ndani yake Mungu.
True faith. Have faith.
Unakuwa na imani kila wakati unapokaribia na chochote kile, ukuwe na imani.
Every time you approach him for anything, have faith. This morning I had no money, cash money.
Asubuhi ya leo nikawa sina pesa. Pesa sina.
And even I did not have breakfast because I did not cash flow.
Sasa hata sikuwa na breakfast kwa sababu sikuwa na pesa.
Huh?
Yeah?
Unashtuka.
Sasa mchungaji,
And I sent somewhere to pick some things to pay later when I transact my cash.
na nikatumana mahali tukachukuliwe vitu tukakule kwanza tukalipa.
And somebody said, no, where I buy and I leave thousands.
Pale ambapo ninanunua kila siku na naacha ma thousands.
I remembered faith.
Na kumbuka niko na imani.
And I said my children must take breakfast.
Nikasema watoto wangu lazima wachukue breakfast.
And a good breakfast.
Lazima tena hivi.
So I reminded the Lord.
Basi nikamkumbusha Mungu.
I told him I might not have cash now.
Namwambia Bwana, inawezekana sina pesa.
Already available cash to transact, in other words.
Na sina pesa hata za kuweza kufanya kununua.
Command somebody to send me money.
Na sasa amua mtu anitumie pesa.
Because now breakfast must be taken without a debt.
Kwa sababu lazima breakfast ichukuliwe kwa nyumba hii.
And I kept quiet.
Mimi nikanyamaza.
After morning glory,
Baada ya morning glory,
some minutes I checked my phone.
sasa nikaangalia kwa simu yangu.
There was money now for breakfast and offering.
Wow, tukawa kuna pesa ya chakula na hata na breakfast na kutoa sadaka.
Faith, you have faith. Have faith in God.
Imani, imani, imani.
Have faith in God.
Ukuwe na imani ndani ya Yesu.
My daughter, your faith has made you whole.
Sasa we bidii yangu, basi imani imekufanya uwe huru.
Faith.
Imani.
Conclusively, the Bible says
Kanisa, Biblia inasema
in Hebrews 11 verse 6,
Waebrania 11 mstari wa 6,
without faith it is impossible that anyone should please God.
ikiwa basi una imani huwezi kumpendeza Mungu.
Because whomsoever comes to God
Yeyote ajaye kwake Mungu
must believe God is,
lazima aamini Mungu yupo
and that is a rewarder
na yeye ndiye anayezawadi
of those that seek Him diligently.
wale wanaomtafuta kwa kidete.
The diligence of that woman brought a miracle in her touch.
Basi tofauti yule mwanamke aliloleta,
She was so diligent.
alikuwa penda kidete kwa imani,
She had honesty, wholeheartedness.
alikuwa amejitoa kabisa na moyo wake na akajiamulia, akaenda chini.
She had a purpose. She went down. She pushed and pulled
Sasa akasukuma akasukuma upande huu mpaka akafika mahali Yesu alipokuwa amesimama.
until she came to where Jesus was. She had faith.
Kuwa na amani,
She had purpose.
alikuwa amejiamulia.
And she had a relational encounter with Jesus, daughter, father.
Sasa akawa
Daughter, father, son covenant.
Akawa na
Daughter, father, father, daughter covenant relationship.
uhusiano wa baba na bibi, bibi na baba.
And God heard her prayer.
Mungu akasikia maombi yake.
Her touch was different.
Basi na mguso wake ukawa
Every time you need everything from Jesus,
chochote unachotaka kutoka kwa Yesu,
know him as your father.
wewe mjue kama yeye, mtambue kama yeye ni baba.
Because only fathers provide.
Kwa sababu ni baba wanaotoa, wanaotimiza.
Knowing him as a father brings you closer to his stores for provision.
Basi hata baba anakuleta chini ukaweze kwenda kwa miguu na kupata.
When you acknowledge someone as your father, they
Basi unapotambua mtu kama baba,
really provide even when they don't have.
basi atakupatia hata wakati hakuna.
I remember many were the times that I provided to my daughters even when I did not have.
Ni siku, na nafikiri kwamba ni siku nyingi nilikuwa nawalisha hata nikiwa sina pesa,
And I did not tell them I did not have.
na sikuwaambia kwamba siko na hiyo pesa.
Recently, my big daughter came and said,
Sasa yule mtoto wangu mkubwa
Daddy, I need 100 for this and that.
akasema, babangu,
Even I did not know for what she needed, but I did not even want to know why she needed 100.
akasema baba, nataka shilingi 100 tu. Sikumuuliza ni ya nini.
I knew I'm her father and she has asked of 100.
Nikajua mimi ni baba yake na ameuliza 100.
Number one, I knew 100 cannot destroy my daughter.
Najua nilikuwa najua kwamba 100 haiwezi kuniharibu.
Maybe if she asked for 10,000, I would have asked for what?
Sasa kama angeniambia ni 10,000 ningekuwa na maswali.
So the wisdom told me I should not ask her even what is it for.
Na hekima ikaniambia nisimuulize hii 100 ni ya nini.
Because I don't struggle giving 100.
Kwa sababu mimi ukiniambia nikupatie 100 sitaishughuliza sana.
But I did not have at the moment. Sometimes we don't have cash flow.
Na saa wakati mwingine hatukuwa na pesa taslimu.
Physical money. So I said, okay, go somewhere here and tell him to give you those.
Basi nikamwambia nenda mahali fulani ukapewe hiyo 100.
Whatever. She did not know I did not have.
Hakujua ya kwamba sikuwa na pesa.
But she said, Daddy, I need 100.
Akasema, "Daddy, nataka 100."
So when you go to Jesus, go like your father.
Basi unapoenda kwa Yesu, nenda kwa Baba.
When you call me daddy, now what comes to my mind?
Unaponiita daddy, ni nini ambayo inakuja kwa kichwani?
We are related, you are my daughter, you are my son.
Hiyo inasema ya kwamba wewe ni bibi yangu.
Number two, what comes to my mind?
Na sasa ni nini ambayo inakuja kwa kichwani?
It is my responsibility to provide.
Ni wajibu wangu sasa nitekeleze.
So when you call him Abba Father, that's why Jesus in his wisdom said, when you pray,
Ukamwambia Baba hapa. Hiyo ndio sababu Yesu kwa hekima akasema mtakapoomba,
begin by saying, our Heavenly Father.
anzeni na kusema Baba yetu aliye juu mbinguni.
What Jesus knew, when you acknowledge him as a father, you spur him up for provision.
Yesu alijua unapomtambua kama Baba, sasa wewe unamsukuma afanye lile.
So this daughter came as was coming to her father.
Basi yule bibi akawa amekuja kama kwa baba.
That's why Jesus had no other titles to give her except by saying, my daughter.
Yesu akampatia title nyingine ijapokuwa ni kumuita bibi yangu.
He came the way two daughters have to come before the father.
Na hiyo ndio wake mabibi wale wa ukweli, mabibi wale wa ukweli lazima wakuje kwa baba yao hivyo.
But if my daughter came and said, you can't even give me 100,
Sasa kama angekuja akaambia, wewe basi ungeweza kunipatia 100?
I would have said, yes, maybe I can't.
Yeah, ningemwambia basi.
Because that would have been rude.
Kwa sababu hiyo ingekuwa ni ukatili.
So come to Jesus in humbleness. I come to Jesus in humbleness.
Kuja kwa Yesu ukiwa basi wewe unanyenyekea.
Come purposing in your heart that he's able to do what you want.
Ukiwa umejiamulia katika moyo wako kwamba Yesu atatenda lile ambalo ulikuwa unataka, na kuwa na imani ndani yake,
And have faith in him and only in him as the Lord that can do what you want him to do.
na yeye ataenda kufanya lile ambalo ungetaka yeye akatende.
Don't have this mind here and these thoughts there.
Usiwe na hapa na hapa na kutafuta huku,
If I don't receive, maybe I will go to a witch doctor, I will go to somebody to pray for me.
au ukasema kama sitapata hapa nitaenda mtu akaniombee.
If Apostle Francis does not heal my sickness, I will go to Nganga, I will go to Musin, I will go to this one.
Akusema ya kwamba hata apostle hataweza kuniombea niponye, basi nitaenda kwa waganga.
And maybe I will look for Kanyari, etc., etc.
Basi nitafute Kanyari na wengine na wengine.
Huh?
Ukajaribu.
That mama had faith.
Huyu mama alikuwa na imani.
She said, I just see you on Facebook and I've been following after your preaching.
Akasema basi nimekuwa kwa mtandao na nimekuwa nikikufuatilia.
Please pray for us. I believe.
Ananiambia tuombee sana.
Naamini kabisa.
She made a mistake when I was about to pray. She says, you know, Pastor, for 11 years, I've been taking this and to this and this and this to this to this.
Sasa akasema,
The other day I was at Apostle Maina's church, and nobody has been able to heal my son, even when they say they will heal.
akafanya kosa wakati nilikuwa nimejitayarisha kuomba. Sasa ndio akaniambia nimetembea. Basi akiniambia kwamba mtoto wangu atapona.
Then I remembered, I said, that's why I'm not going to pray with you.
Na sasa hivi nikakumbuka ya kwamba ni ikanibidisha nisiende kuomba.
She was shocked.
Sasa akawa ameshtuka.
She said, what? I said, yes.
Akasema,
I'm going to declare your son healed.
sasa nitaenda kutangaza sitaomba.
And he was healed to God's glory.
Na sasa akaponywa kwa ajili ya Yesu.
You have to purpose.
Lazima wewe ujiamulie.
What did I do? I purposed when she said so to defeat the devil and to give God the glory by making sure this boy is healed and was healed through a decree and declaration that devils cannot change.
Sasa ya kwamba nilifanya hivyo kuonesha kwamba shetani hawezi kubadilika.
Hallelujah.
Amen.
Let's be upstanding for prayer.
Basi na tusimame na tuombe.
Let's be upstanding for prayer.
Tusimame tuombe, tusimame tuombe. Na wale wamelala waamshe.
Kuna mtu amelala? Waamshwe hata kama ni watoto. Lift up your hands.
Inua mikono yetu. Yesu Jesus Christ.
Macho yangu kwako Mungu wangu, maana wewe Baba peke unaweza. Macho yangu juu kwako Baba, maana wewe peke kweli unaweza. Macho yangu kwako Baba Mungu wangu, maana wewe peke Baba unaweza. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe peke Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana,
oh, ni wewe unaponya, ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe ni wewe Bwana,
Baba, oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, sikiza vema, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, mwite Baba kwa sasa.
ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba,
Oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, oh, ni wewe Baba, ni wewe,
ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba,
oh, ni wewe Mungu wa mahitaji yangu, ni wewe, ni wewe Baba, oh, ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe,
Oh, ni wewe Baba, mpaji wangu ni wewe, ni wewe Baba. Mwana wako nakuja, binti yako nakuja Bwana, ni wewe Baba.
Ni wewe Baba, ni wewe Baba,
Oh, ni wewe Baba, usiyeshindwa ni wewe, ni wewe Baba. Kutana na mahitaji yako Baba, ni wewe peke yako usiyeshindwa jemedari.
ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba,
Oh, ni wewe Baba, waweza yote, ni wewe, ni wewe Baba. Baba ni wewe, ni wewe Baba.
ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba,
Oh, ni wewe usiyeshindwa Baba, ni wewe, ninakugusa Baba, ninakugusa ukutane mahitaji miguuni pako Bwana wa majeshi.
ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba,
Oh, ni wewe Baba mponyaji, ni wewe Baba ulinzi wangu, ni wewe,
ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe. Oh, ni wewe Baba Mwenyezi, ni wewe, ni wewe Baba.
ni wewe Baba,
Nataka ufungue kinywa chako, fungua kinywa chako kwa dakika mbili tatu, nena na Mungu kama Baba.
Asante Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu kanaweza kuwa nafasi ya kugusa vazi lako.
Mwite Baba, mwite Baba. Umemwita majina mengine, umemwita Mungu mkuu, mwite Baba, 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 Baba.
Yehova Mungu wa neema, nagusa Bwana nguo zako, ili Baba ukaponye, ukaponye maisha yako Jehova, ukaponye familia, ukaponye huduma, ema kugusa Bwana wa majeshi, ili Baba ukaweze kutekeleza.
Mchana wa leo Baba, mchana wa leo Baba, mchana wa leo Baba, mchana wa leo Baba, niguse Baba, kutana na mahitaji yangu Baba, kutana na mahitaji yangu Baba, achilia neema Baba, achilia kibali Baba, achilia uponyaji Baba, achilia ushindi Baba, achilia nguvu zako Baba, achilia uokozi wako Baba, achilia neema yako Baba, achilia ulinzi wako Baba.
Baba ni asante, let your will be done now. Baba, the work wako na mahitaji Mungu wa rehema, naomba ukashuke na ukatende makubwa, naomba Jehova ukaachilie uponyaji, ukaachilie miujiza katika jina la Yesu Kristo, na Baba ukatangulie na ukatende makubwa, ukafungue milango na Baba kuna njia kwa ajili ya utukufu wako Baba.
Ni wewe wa neema na rehema Baba. Aba Baba, tunakuita Aba Baba, kutana na mahitaji yangu.
Rasalatiki masokotoke rasalatikabela sakimelima rasalalabo sakalabakotile rasalatiki masalatiki masokoto rasalalabasakalababosi mama rasalatiki masokotokibabokote.
Aba Baba, leta uponyaji. Aba Baba, leta nguvu zako neema. Aba Baba, leta kibali. Oh, Shirabayanda Shila Baba Bayanda Shila Baba Bayanda Rubokotana Masa.
In Jesus' name we bless your name and we exalt you, Lord. What is your name? We give all the glory. We worship you, Jesus.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba unaponya, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Inua mikono yako, lift up your hands before the Lord.
Inua mkono yako.
I want you to shout together with me.
Sasa uweze ukapiga kelele pamoja nami.
We are going to shout in English.
Tapiga kelele kwa Kiingereza.
Say, Father.
Sema Baba,
Say again, Father.
Father, Father, in the name of Jesus, I am your son, I am your daughter.
Say, Father. In the name of Jesus. I am your son. I am your daughter. I stand in your presence.
I stand your prayer.
Father, meet my needs according to your riches in glory by Christ Jesus.
Father, meet my needs according to your riches in glory by Christ Jesus.
Father, meet my needs.
Father, meet my needs.
I come to you.
I come to you.
I need you now.
I need you now.
I need you now.
I need you now.
Like that woman that had a problem of
Let that woman, that head Resolve my problem.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Father, you are my Father.
Father, you are my Father.
My faith is in you.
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 Nothing else but you, Lord.
Nothing else but you, Lord.
No one else but you, Lord.
No one else but you, Lord.
Come through for me.
Come through for me.
Come through for me.
Come through for me.
I have struggled enough.
I've struggled enough.
Come, Lord.
Come, Lord.
Ease my ways.
It's my way.
Ease my ways.
It's my way.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I bless you and I honor you.
I bless you and honor you.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Put your hands together for Jesus.
Weka mikono yako pamoja, mpigie Bwana Yesu.
Put your hands together for Jesus.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Weka mikono yako pamoja, mpigie.
Keep on celebrating.
Endelea tuna kushangilia.
Keep on celebrating.
Basi wewe endelea na kushukuru Mungu.
Put your hands together for Jesus. Put your hands together for Jesus.
Basi weka mikono.